Crestline TV. Crestline TV.
Okay, tukiendelea na mwendelezo wa shughuli ambayo tupo nayo sasa hivi ni ndoa ya Balenciaga. Natamani nipate maneno machache kutoka kwa Bob GM. Natamani bana ujiunge nasi na mimi ni ya kwetu wote familia. Mambo vipi she?
Fresh.
Endeleaje?
Poa.
Kutoka mbali, kutoka kule mpaka huko. Vipi, umejisikiaje hapo katikati kwenye kutoka kule?
Sema huko ni pazuri, unajua kuna kuja mbali, unajua niko mbali na nyumbani.
Okay, mbali na nyumbani. Okay, njia ambayo umetoka lakini ulipofika vipi? Kitu gani ambacho umeona kiko poa kwa hii shughuli ya leo?
Ya, shughuli mipangilio, alipangilia vizuri na amechagua sehemu nzuri. Kitu kama hiko eh.
Okay, kuna kitu ambacho labda ulitegemea tofauti na hiki ambacho umekiona hapa leo?
Ya, watu.
Kivipi sasa?
Nilikuwa sidhani kama atajaa hivi, lakini nimefurahi kwa sababu ndio amejidhihirisha kuwa ni star.
Okay,
Amejidhihirisha kuwa unajua mtu akiweza kukusanya watu kama hawa, ujue ana jina hapa. Huwezi kukusanya watu bure.
Kuachana na ushikaji, Balenciaga ni your brother. Kwa upande mwingine vipi, una maoni gani? Kwa maana nafikiri tulikuwa tujawahi kuiongeleaga hivi. Vipi, una maoni gani kulingana na hichi ambacho amefanya, hatua ambayo ameipiga sasa hivi?
Ya, ni hatua nzuri. Unajua mtu kulalala naye mwenyewe inachosha. Yaani mlale wawili eh. Sasa hivi unaweza kutoka koa hata usiku mtu akakugusa, mbona umekohoa?
Yeah.
Wakati unazoea hata
Napika mwanangu.
unaweza ukakohoa eh. Kukohoa ni kawaida, lakini kuna mtu ukikohoa, mbona umekohoa vibaya, anakutekea.
Kwa hiyo kwa wewe kama Bob J unamshauri sana, unamkubali kwa ile alichofanya?
Eh, nakubali, sema akituzingua tunamuongeza cheo.
Kwa nini sasa?
Wanawake sasa hivi ukizingua mwanamke hatufanyi kitu chochote, tunakuongeza cheo, tunatafuta mwenye mbadala wako. Eh.
Na una maneno gani machache kwa wote ambao wameshiriki katika tukio hili la leo?
Niseme tu niwapongeze, nishukuru sana kwa time yao ambao wameitoa kuja kwenye shughuli ya dogo. Ni kitu kizuri, sio kila mtu ambaye anaweza akaamua kuacha mambo yake na akaja kwenye shughuli, kwenye kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo ni heshima. Niseme tu asante kwa wote ambao walikuja hapa wakashirikiana naye mwanzo mwisho. Yeah.
Lakini pia nimeweza kuona ujio wa wote ambao tunawajua kama mastaa wakubwa hapa. Yupo Nyagumani, yupo Dick Really, wewe upo, wapo wengi upcoming artists wapo hapa. Kulingana na hilo pia unaweza kuweka neno gani hapo?
Yeah, unajua huyu ni star. Kwa hiyo ni swala letu sisi sote mastaa. Asingekuwa star pengine tungebagua bagua na ushikaji na nani, huyu sio mshikaji, huyu ni star. Yaani wakitoa mastaa huyu anakuja na tunakutana wote. Yaani hapo ukisema tena oh, baadaye kikao cha mastaa tena unatukuta wote tupo kule.
Nashukuru pia kwa Poa sana.
Asante sana ndugu yangu.
Crestline TV. Crestline TV.